Na faida kubwa tuliyopata leo ni kutueleza biashara tatu ambazo sote twazijua, lakini kwa ajili ya kukumbushwa na kutiliwa himma ya kushikamana na biashara hizo, biashara ambazo hazijui hasara, zajua faida tu. Kuna biashara ambazo ukifanya mara utapata faida, mara utapata hasara, lakini biashara hizi ni biashara ambazo wafanye wewe na Mungu, wala hazina hasara. Biashara ya kwanza ni kusoma Qur'an. Kusoma Qur'an kwa bahati mbaya ndicho kitu kilichokosekana katika wakati wa sasa, na mara nyingi mimi husema mambo mengi huharibika, lakini pale palipoharibika ambapo tutakapatengeza sipo palipokuwa pafaa kutengezwa, ilikuwa taka kutengezwa kwingine. Leo sisi tunataka wale ambao hawakuijua Qur'ani wala hawakuisoma Qur'ani, baada washakuwa wakubwa, tuwaambie faida na uzuri na thawabu za kusoma Qur'ani katika wakati ambao huku nyuma hatukuwapa malezi ya kusoma Qur'ani. Hao itakuwa kama vile wasemavyo wenyewe ni kumpigia gita ng'ombe au mbuzi au nani, hata shika kitu, utamlani mtoto wako bure. Zamani sisi twajua, mimi nimesoma Kizingitini, lakini nilikuwa nikijua saa 12 watoto wote wenda chuoni. Zamani kulikuwa kuna kitu chaitwa chuo, kuna kitu chaitwa madrasa, kuna na kitu chaitwa skuli. Sasa saa 12 watu wenda chuoni, wenda kwa mwalimu ambaye yeye si alimu wala hajui fiqh wala hajui sera wala hajui tauhidi, lakini ajua Qur'an. Na kila mji ulikuwa una mwalimu ambaye huyo ukisoma kwake we barabara kabisa. Takaungu kulikuwa na maalim huyo alikuwa akikusomesha Qur'ani, we basi itakuingia Qur'ani sawa sawa. Na watu wakaenda mbio wakasoma Qur'ani, wakali wadogo washikwa wakipelekwa na mikono chuoni saa 12, mtoto asinzia. Na si ajabu hiyo kusinzia, maana sasa ndivyo wafanywavyo watoto, wapelekwa nasari huku wasinzia, mpandishwa katika baiskeli. Mpaka juzi watoto ile wankufa jua ya pikipiki, wapelekwa mapema mapema skuli. Madrasa, vyuo vimekwisha, hakuna tena vyuo. Watu wote wangoja wakaenda madrasa ndio wasome Qur'ani. Mtoto mpaka atamaliza klasi cha sita ana shahada, kusoma Qur'ani sawa sawa hawezi, kwa sababu hakupawa utamu huu wa Qur'ani huku chini. Qur'ani na utamu wake, lau wewe waipata mapema Qur'ani ukaisoma, basi utafurahika wewe. Utakuwa ukisoma Qur'ani husikii chochote utamu wa kitu chochote ile utamu wa Qur'ani. Na hii ndio sababu wa kwa watu wasome Qur'ani. Leo tumekosa Qur'ani watoto wetu kwa sababu huku chini hatukuwapa tamu ile, hatukuwapa ladha ile, hatukuwapa mazoezi yale. Sisi mambo mengine twafanya si kwa sababu tuna bidii sana wala tuna uhodari sana, lakini twafanya kwa kuwa tulizoezeshwa tukali wadogo na wazazi wetu na walezi wetu. Sasa tumezoea, hatuwezi kosa kusoma Qur'ani. Na kusoma Qur'ani ajabu yake moja ni kwamba hiyo Qur'ani pale waisoma wewe wapata faida ya kule kwa wasoma Qur'ani, kisha wapata na thawabu katika kusoma Qur'ani. Na watu walipokuwa wakisoma Qur'ani kisawasawa, ilikuwa hakuna kitu mbele ya Qur'ani. Kwa hivyo jambo la kwanza, ili tufanyeni bidii vyovyote atakavyokuwa, tujaribu kwama yawezekana, lakini mambo magumu kuregesha vyuo watu wasome Qur'ani alfajiri hakuna. Mimi nashukuru nilipokuwa Isiolo 1968 ilikuwa wanafunzi wangu sina boarding, lakini alfajiri wanafunzi wangu wa madrasa wa kiume vile wanavyojaa madrasa 300 ndivyo wanavyojaa msikitini siku 300, wale wale wanafunzi, na wote wasoma skuli. Na tukisha swala tu twasoma Qur'ani mpaka saa 1 kasrobo, ndio watoto twatoa wenda zao skuli, hakuna cha boarding. Leo watoto wale twafurahi tukiwaona, twaona wamesoma Qur'ani zamani mapema, wameingiwa na mahaba ya Qur'ani. Ukiangalia hakuna boarding, lakini watoto wameshika Qur'ani. Hivyo hivyo pia na kila mahali. Basi na humu lau twafanya himma, tukawa watoto wetu waleta misikitini alfajiri wakiswali, baada ya kuswali wapate kusoma Qur'ani, ingekuwa faida kubwa, na hawa ndio wangepata malezi mazuri ya kujua utamu wa Qur'ani. Maana ni kitu kwanza wamekizoea, kisha washajua kama kuna faida. Kusoma Qur'ani ni kitu cha ajabu. Abi Hanifa Siku moja alipita tu mahali akaona watu waonkaa, mmoja amjua Abi Hanifa, mmoja hamjui. Basi mmoja akasema, muona yule, yule ndiye Abi Hanifa, yule halali usiku kwa kusoma Qurani. Abi Hanifa alikuwa na mwenzio, akamwambia unsikia maneno yasemayo? Akamwambia sikusikia. Ambaye ashanipa kazi huyu. Kwa nini? Asema mi usiku silali nasoma Qurani. Sasa ili yule asijakawa ansema urongo akapata madhambi, ashanipa mzigo tangu leo mimi nitakuwa usiku kucha nasoma Qurani mpaka alfajiri, ili asijakapata madhambi yule kwa kusema vile. Leo iko wapi imani hiyo? Ile imani ya kuona bidii mwenzio asiingie katika madhambi, wamchelea mwenzio asiingie katika dhambi kwa jambo la sawa, lakini maadamu we huna, sasa ibidi uwe nalo. Watu wakisoma Qurani kwa bidii. Watu zamani wakishindana kusoma Qurani, hao maimamu wane tuwasikiao, kila mmoja utasikia alikuwa akimaliza khitma nzima kwa siku, wengine khitma mbili kwa siku, wengine wakianza baada salati al-ishai yuanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka akifika wanasi saa alfajiri tayari. Bidii ya kusoma Qurani. Jambo la pili, swala. Swala ndio ajabu kabisa. Mwanadamu akikuwa haswali ni ajabu kabisa. Maana ile swala, maana ya swadi lamu ni swila, swila baina alabdi wa rabbi. Hata jina la swala tafsiri yake ni miungamano ya mwanadamu na Mola wake. Wewe hutaki maungamano baina yako wewe na Mola wako. Ukiwa huswali, maana kwa sababu sitaki maungamano yangu mimi na Mola wangu. Yule aliyekuumba hutaki kuungamana naye. Mtu hapa duniani ndio akakupa kitu kidogo tu, shati tu akakupa, kila ukilivaa utamkumbuka yule kupa shati lile, shati tu au kofia au saa, utakuwa saa zote ukilivaa hata sio muone yule alikupa shati, haumuoni kama, lakini siku ile livalo tombolo, namkumbuka fulani, maana shati hili basi ninanunua fulani. Itakuja kwa wewe vitu vyote ulivyopewa na Mungu, tangu macho yako mpaka pua yako mpaka mashikio yako mpaka mdomo wako miguu yako mikono yako vitu vyako vyote. Alam naj'al lahu ainain wa lisana wa shafatain wa hadainahu najdain. Mungu mwenyewe asema wewe siye wewe nilikupa macho mawili ukaona vitu na rangi zake. Kuna watu waona lakini hawajui rangi green wala blue wala yellow wala nini na maradhi hayo. Wewe unletwa mzima, kila kitu wakiona kama kilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi wewe hutaki maungamano na mtu alikupa vyote vyote hivyo. Kwa hivyo tufanyane swala, ndiyo kitu kikubwa. Maswahaba walikuwa, kuna sahaba ambaye alikuwa na matatizo ya guu na lataka katwa, haijulikani tafanyaje. Akasema msiwe na wasiwasi, mkisikia ninasema Allahu Akbar, basi mimi nitakuwa sifahamu tena, huu mwili wangu wote hauko tena katika amri yangu, uko katika amri ya Mwenyezi Mungu, sifahamu chochote kwa ile ladha ya swala. Basi katani mguu. Basi akipiga takbiri watu wakakata mguu, akamaliza kila kitu, mpaka akija akimaliza kuswali ashafungwa mabendeji, ashafanywa kila kitu makini. Maana vitu hivi vyote hivi vitamilikiwa na Mwenyezi Mungu. Ule utukufu wa Mwenyezi Mungu ukiuweka ndani ya moyo wako, huu mwili hauna tena thamani kwako wewe. Kule kusikia waumwa na mahali ni kwa sababu huu mwili bado wauabudu wewe, wausikiza sana. Lakini ikiwa husikizi mwili, yuko msikizae zaidi kuliko mwili, na kweli hutasikia. Na hapa hapa duniani mtu hupatikana na jambo likamfika, yeye mwenyewe kwamba alikuwa anaumwa na tumbo linipotea. Sasa mbona mpotea na tumbo tena? Sababu linkuja jingine zito zaidi, mpaka maumivu yale yankwenda yote. Basi na Mwenyezi Mungu zaidi ya hivyo. Ukimweka Mungu ndani ya moyo wako kawa swali, na ule ukiswali ndio swila baina al-abdi wa rabbi, huwa ushafaulu wewe. Sisi matatizo yetu tulionao hatufanikiwi kwa sababu hatuna swila baina al-abdi wa rabbi, hatuna maungamano baina yetu sisi na aliyetuumba, hatuna. Wewe mwenyewe hukubali kuona mtoto wako hana maungamano na wewe. Ukimwona kutoroka toroka, mbona siku hizi uko nikimbia kimbia wewe? Naona kila nikikaa hapa wewe enda kwa huko. Wewe una mambo wewe. Wewe lazima una jambo. Basi na wewe na ukiata swala huwa ni hivyo hivyo. Ukishajiona uko mbali mbali swala yapita, jue mimi sasa niko mbali na Mungu wangu. Kwa hivyo litakalomfika lote hakuna atakayeniokoa sasa. Adhabu saa yote itanishukia. Lazima uwe na hivyo. Ama tukija sehemu ya tatu, Ya alinfaku iliyotajwa, biashara ambayo haina kuwa itapatikana hasara, kama ilivyo kusoma Qurani, kama ilivyo swala. Swala una hasara gani? Na ambayo biashara baina yako na Mungu, namna ufanyavyo raha kwako. Infaqi yatosha kisa kimoja tu cha Saidina Ali karamallahu wajha. Siku moja alikuja siku ya kwanza akatoa mkate, akaja siku ya pili akatoa mkate mmoja, siku ya tatu akatoa mkate mmoja. Mara siku ya pili yuko huyo aliyekuwako huko, ghafla atakatimiza yale yaliyoandikwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, akatengeza mikate 30 akampa mtu, akamwambia kwa hisani yako, akampelekea Saidina Ali. Sasa yule mwenye kupewa ile mikate 30 akifika ndiani alichopoa miili akaweka nyumbani, akaenda na 28. Saidina Ali akamwambia unaleta nini? Asema naleta mikate yangu mimi. Asema yangu. Hebu ifungue hisabu. Akihesabu 28, ambayo si yangu hii, labda ni ya jirani, umtumwa kwengine we, lakini si hapa. Ah, hii ninaambiwa nikuletee, na yule aliyetengeza anayetengeza haswa nikuletee. Asema basi labda wewe usahau, si mimi, kamrudishie, mwambie hii sio mikate ile yako uliyotengeza ya kuniletea mimi, mpelekee mwingine, lakini mimi siye mwenye mikate 28. Yule akaenda akasema ingekuwa mbalaa sasa hii. Akaichukua ile mikate miwili akairudisha pale. Akaenda mara pili akimpelekea, kama fungua kwanza, fungua, hebu hesabu, sala hii yangu. Sasa yule akashangaa kwamba unjuaje wewe kama ile ya kwanza si yako, hii yangu? Asema manake mimi ninatoa mikate mitatu na Mungu ameahidi kuwa ukitoa moja wapawa 10. Kwa hivyo mikate yangu wakuletea 30 si 28. Kwa hivyo ndio mimi nikajua. Wataka nini? Ikiwa kutoa wewe walipwa, ukitoa wewe utalipwa, ujua au usijue. Wako wale wenyewe hujua, wako wale ambao akitoa ataona kitu kinkuja, sio wewe ukitoa ukipawa hata hujui nzani, sema leo zare leo bwana, wewe napata pesa kadhaa. Umetoa pengine juzi ukampa maskini ndiani, usahau. Kwa hivyo kutoa ni kitu ambacho hakina hasara kabisa. Wewe ukitoa utapawa, ni leo ni kesho ni kesho kutwa, lakini Mungu atakulipa na tena atakulipa kwa 10 au adhafa mudhafa. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja sote, na tunamshukuru sana khatibu wetu, ametuzindua, ametukumbusha biashara zetu tatu ambazo tukiondoka hapa twende tukafanya bidii tusiatane na biashara hizi ila yaumil qiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.